Karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi. Bado tunaendelea na lile sakata linalomuhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert pamoja na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Geordavie. Baada ya mwimbaji wa nyimbo za Injili huyu kuchoma moto lile gari aina ya Mercedes Benz alilopewa kama zawadi na Nabii Mkuu Geordavie, yako maneno ambayo nabii mkuu huyu ameweza kuyazungumza baada ya mambo hayo yote kutokea. Ni mambo gani haya mtumishi wa Mungu huyu ameyazungumza? Hebu twende tukamsikilize kidogo, ameongea nini kwa habari ya jambo hili.
Ukimkopesha fedha mtu ambaye humjui, kanuni inakubali. Sio humjui kwa maana humjui, no, unamjua kwa maana ya vigezo vya kazi, lakini sio unamjua kama rafiki. Ukimkopesha rafiki damdam, rafiki damdam, ndugu damdam, muumini, Geordavie akikopesha muumini, huyo muumini ataondoka na haleluya moja kubwa, hata kaa arudishe hiyo hela, kwa sababu anajua kabisa anavuna asipopanda. Kanuni inafanyaje hapo? Inakataa.
Basi ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi, hayo ndio maneno ambayo mtumishi wa Mungu Geordavie ameweza kuyaongea. Japo ameyaongea kwa mafumbo, lakini ameweza kuongea kwa hekima sana ya kibiblia. Je, unaweza kutuambia umeelewa nini katika hayo ambayo nabii mkuu ameweza kuyaongea? Umefahamu nini katika hayo maneno ambayo ameyaweka kimafumbo? Basi dondosha komenti yako hapo kwenye ukurasa wetu wa comment ili tuweze kuelewa kile ambacho wewe umeweza kumwelewa nabii mkuu Geordavie alichokisema. Basi kwa habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo, karibu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel yetu ya Habari Simulizi. Asante.